Binadamu bila kuwa na ubongo, sijui ungekuwa ni binadamu wa aina gani, kwa sababu ubongo ndio kitu pekee ambacho kinakufanya uwe hivyo na ufanye yote ambayo unayafanya kama binadamu. Lakini leo nimeona wacha tuangalie ubongo. Kwa nini ubongo unaonyesha ni kiungo muhimu sana kwenye mwili wa binadamu? Je, una vitu gani na unafanyaje kazi? Sifa za ubongo ni nini? Kikubwa ungana nami ili tuweze kujua ubongo kiundani zaidi na kwa nini mambo yote tunayoyafanya sababu kubwa ni ubongo. Achana na yale yote uliyofundishwa darasani kuhusiana na ubongo, zile aina za ubongo na vitu vingine mbalimbali. Leo nataka tuingie ndani zaidi, tujue ubongo, tuzijue sifa zake. Cha kwanza lazima ufahamu kwamba ubongo wa binadamu huwa hauna vipokezi vinavyohusika na maumivu, hivyo ubongo hausikii maumivu kabisa. Yawezekana uko unafanyiwa upasuaji kwenye ubongo wako huku ukiwa na ufahamu wako wote na usihisi maumivu yoyote kichwani mwako. Jambo lingine ni kwamba ubongo ndio kiungo pekee cha mwili ambacho hutumia nguvu nyingi sana. Zaidi ya 20% ya nguvu zote za mwili wako hutumiwa na ubongo, japokuwa ubongo una 2% tu za uzito. Unaambiwa zaidi ya 60% ya ubongo wa binadamu umeundwa na mafuta, huku 75% ya uzito wa ubongo umebebwa na maji. Kwa hiyo wala usikasirike mtu akisema wewe ni kichwa maji, hajakutukana. Yawezekana yeye mwenyewe haelewi alisemalo. Ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya ubongo wako imebebwa na maji. Kuna sehemu moja ya ubongo inaitwa neocortex. Hii ni sehemu ambayo inahusika na lugha pamoja na ufahamu. Ndio sehemu kubwa zaidi kuliko sehemu zote zinazounda ubongo. Huchukua zaidi ya 76% ya ubongo wa binadamu. Hivyo humfanya binadamu awe tofauti na wanyama wengine katika kuwaza, kunena na kwa kutenda. Hii ndio sehemu pekee ambayo imetutofautisha kabisa na viumbe vingine. Kila sehemu ya ubongo wako inafanya kazi, na hii ndio inakufanya ushindwe kutumia ubongo wako kikamilifu. Inasemekana kwamba binadamu tunatumia chini ya 10% ya ubongo wetu wote. Je, laiti kama tungetumia 100% ya ubongo, unafikiri nini kingetokea? Tungekuwa ni binadamu wa aina gani? Mawazo yetu na akili zetu zingekuwa za aina gani? Kuna wakati nawaza mbali, yawezekana hawa viumbe wa ajabu wanaoitwa alien, labda wao wanatumia ubongo kwa asilimia kubwa zaidi. Kuna homoni moja inaitwa oxytocin ambayo hujulikana kama homoni ya mapenzi. Huzalishwa kwa wingi kwenye ubongo na hupatikana kwa wingi katika matukio makuu matatu. Kuna matukio ya mapenzi ambayo homoni hii huamua mtu umpende nani, upende vipi, wakati gani na uyapeleke vipi mapenzi. Na hii ndio homoni ambayo inafanya uamue kumpenda mtu kwa wingi. Lakini homoni hii inazalishwa kwa wingi ule wakati wa kukutana kimwili kwa mwanaume na mwanamke. Lakini pia hata katika wakati wa uchungu wa kuzaa kwa mwanamke, homoni hii ndio huzalisha uchungu wa kuzaa. Na la mwisho, homoni hii huongeza kulinda mfumo mzima wa unyonyeshaji maziwa ya mama. Unaambiwa kwamba ubongo unazalisha kati ya wati 10 hadi 23 za umeme ukiwa katika ufahamu wetu wa kawaida, ambao hiyo inaweza ikawasha taa moja ya umeme. Liko jambo lingine ambalo linahusisha ubongo. Kupiga miayo hutokea mara nyingi baada ya kumwona mtu mwingine akifanya hivyo. Hii ni kwa sababu ya ubongo wako una seli zinazoitwa mirror cells. Hizi ndizo ambazo huiga kitendo hiki kutoka kwa mwingine, na seli hizi ikitokea zimeharibika, basi humfanya mtu awe na matatizo makubwa katika uhusiano ama kuishi na binadamu wengine. Unaambiwa jambo lingine, ubongo huwa na mishipa ya fahamu zaidi ya bilioni 100. Hii ni zaidi ya mara 15 ya idadi ya watu wote tuliopo duniani. Tunasikiliza mziki, lakini ubongo unahusikaje kwenye kusikiliza mziki? Unaambiwa kwamba mziki husisimua sehemu ile ile ya ubongo, hutoa kemikali za raha wakati wa kujamiana pamoja na kula. Haya ni machache, japo yako mengi ambayo yanahusisha ubongo wako ama yanahusisha ubongo wa binadamu. Kwa hiyo kuanzia leo uwe unaujua angalau kwa uchache ubongo wako na sifa zake. Lakini kama liko lingine la kuongezea, basi na kukaribisha ndugu yangu kuandika komenti yako hapo chini, tushirikiane kwa pamoja. Lakini kama una lolote la kupinga, usisite, wewe pinga tu, uwanja ni wako.